Na huku Wakenya wakisubiri kuteuliwa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi, maafisa wanane wakuu wamehojiwa kuchukua nafasi ya kuwa manaibu wa aliyeshikilia nafasi hiyo iliyoachwa wazi kufuatia kujiuzulu kwa Japheth Koome. Kati ya maafisa wanane ambao wamejitokeza kwa mahojiano katika taasisi ya serikali ya Kenya iliyoko mtaa wa Lower Kabete, wawili watachaguliwa ili kuteuliwa kusimamia kitengo cha polisi wa kawaida na mwingine katika kitengo cha polisi wa utawala. Mwanahabari Vera Moraa ana maelezo zaidi.
Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi mnamo Julai tarehe 13 ilikaribisha maombi ya nyadhifa mbili za Naibu Inspekta Jenerali wa Huduma ya Polisi wa Kawaida na Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi wa Utawala. Nafasi ya Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi wa Kawaida ilivutia watu 28 na baada ya msasa, George Adero Seda, Eliud Kipchoge Lagat, Tom Mboya Odero na Daktari Vincent Makoha wakaorodheshwa kwa mahojiano. Gilbert Masengeli, Margaret Nyambura Karanja, James Mukuha Kamau na Masud Mwinyi ni miongoni mwa 13 walioteuliwa kuongoza kitengo cha huduma ya polisi wa utawala.
We have gone through some previous process. We have already shortlisted the candidates. We did publish all the candidates who applied for this position, and we went through the first stage of selection and shortlisting, so that from about 38 or so applicants, we have singled out 4 best for each position.
Adero Seda, an Assistant Inspector General.
Maafisa hao wakuu walifika mbele ya jopo la mahojiano. Kwa sasa Lagat ndiye kaimu DIG wa huduma ya polisi wa kawaida akichukua nafasi kutoka kwa Douglas Kanja ambaye kwa sasa ndiye kaimu Inspekta Jenerali kufuatia kujiuzulu kwa Koome. Mabadiliko katika huduma ya kitaifa ya polisi ambayo inajumuisha polisi wa kawaida na polisi wa utawala yalifanywa na Rais William Ruto mnamo Julai tarehe 12 mwaka 2024. Mageuzi katika ngazi za juu za polisi yalifuatia shinikizo kwa Koome kujiuzulu baada ya kushutumiwa kwa kushughulikia vibaya maandamano ya kuipinga serikali ambayo hadi sasa yamegharimu maisha ya watu 50. Chini ya uangalizi wa Koome, polisi walishtakiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji na kusababisha vifo vinavyoweza kuzuilika na majeruhi. Mahojiano haya yataendelea Kenya School of Government. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Tukirejea tena Kajiado, ni kwamba viongozi wa kidini kaunti ya Kajiado walifanya